Simu yako inaita.
Nani tena huyo?
Ah, huyu ni Shai muuza nguo.
Ni Shai?
Eh. Muuza nguo.
Ni Shai.
Nimefika, niko.
We pita tu, pita moja kwa moja, hamna shida. Haya, hapo mshika bwana, niendelee kidogo.
Huku njoo huku. Huja kufika najua. Naona macho yanaona kama sungura, njoo huku. Wewe vipi bwana? Inakuwaje? Kama kawaida.
Poa baba, fresh.
Nikwambia na njoo, unaona kama unazunguka zunguka.
Eh bwana eh.
Huku nakwambia ushuani. Huku ndo kuna kwambia kuna bosi wangu le.
Eh.
Mshuani ndo anafanya mazoezi huku.
Ah, ndio.
Anakuja kulitoa jasho hapa.
Bwana unaona watu wamenona tu.
Hapa anakuja watu wazito. Unaowajua wewe wazito wanafanya mazoezi hapa.
Au sio?
Sasa wewe si nisikiza kama nimekwambia mzigo unaotaka wewe.
Eh, ndio, mzigo upo.
Bei zetu tunazijua.
Ah, haina shida.
Bei yako tunaijua. Sasa mimi kule na bei zangu. Kwa hiyo wewe ukifika unatulia.
Sawa, haina noma.
Sawa?
Wewe si ndio mwenyewe unachezesha game?
Nipate.
Poa. Machimbo unayajuaje kwamba?
Wewe una mimi.
Kweli bwana. Shai, kwani uniamini mwanangu?
Ah, nakuamini ndio, toa mzigo, mimi sitaangalia tachi zake. Yeye ana vitu vyake navipenda.
Poa. Haina noma.
Toa tuone.
Mzigo upo. Sasa mimi nikuangushe wewe ndugu yangu.
Mimi sinajua.
Mimi siwezi kukuangusha.
Hiyo. Hivi vitu vyake.
Angalia na hiyo.
Vyake tight vitu vyake.
Mimi ulivyonielekeza tu.
Mwanangu, umelenga, umelenga.
Najua.
Hey, na yule anapenda hivi vitu.
Wewe si najua.
Ay, kamitoko nini?
Ya hapa cheki.
Tabia hey.
Ah, chimeni hapa.
Hii ya mwisho, hiyo inaitwa Chilimene K punda milia.
Hiyo. Tano hizo hapo, sio tano.
Sasa sikiliza makubaliano. Yaani unajua bosi hapendi kelele. Kwa hiyo ukifika pale wewe tulia, niachie mimi.
Sasa mimi na maneno gani tena?
Ah, ndio nakwambia sio kama una haraka haraka kama utakunywa chai ya moto. Unafika pale unatulia unanyamaza. Mabosi ndio maana wako huko mabosi.
Basi fresh. Sawa, haina noma mwanangu.
Twende.
Ndio huyo huyo.
Niambie madam.
Fresh tu.
Kwema kabisa.
Ah, kwema vipi?
Safi, naona unakata futa.
Umeletea vitu vyenyewe?
Niokote vyenyewe.
Sio vya kilugaluga mwanangu.
Ah, mimi nakuletaga vitu kwamba madam bwana.
Haya basi ngoja nipige kama tatu hivi.
Ah, haya.
Nikiinuka nimeinuka.
Haya.
Kwa hapa.
Kata futa mama, kata futa. Sari. Madam unajipenda bwana. Nafanya mazoezi. Vitu vyake vile.
Mambo vipi sister?
Poa.
Sasa zito kuna haja gani kusalimia? Unasalimia nini sasa? Mimi nimekwambia usubiri hapo, nisubiri hapo. Yaani ukisubiri hapo maana hata salamu hutakiwi kutoa. Una madhara gani wewe? Kitu hicho. Vitu vyako angalia. Hapo kuna moja hii.
Ngoja nione, unaweza kukuta kuna nini wale mnahitaji.
Amna. Hiyo kabisa ni.
Matundu matundu me.
Mama mimi naacha usingizi.
Hii kali inachukua.
Tight nyingine sasa hiyo. Ndio maana nikasema kama nimeota leo na vitu vyako vya mazoezi.
Hii inachukua.
Cheki. Ona hiyo.
Hii gauni yenyewe ndugu yangu.
Yenyewe.
Hii ya kunywea bia kabisa.
Ah. Cheki na hiyo.
La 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 la.
Vitu vyako hivyo. Hivi ndio vya mchuchumio kidogo kwenye mitoko mitoko, lazima mbu lazima agonge ugoko. Na inamalizia kwa kicha black and white.
Ile angalia kwanza.
Punda milia huyo. Zebra. Cheki.
Leo una vitu.
Sio na vitu. Wewe unanijua, unanijua.
Leo ngoja nipime pime kidogo, unaweza ukashangaa ikanikatai.
Haikukatai. Inakukataa vipi? Yaani kama nyumbani unakaa na wadogo zako ndio sisi tunakujua. Haya cheki. Haya cheki hiyo. Niambie. Hatari. Sasa hapo unapiga zako dry cleaner, unasafisha hizo, unaosha safi.
Inakuwa fresh.
Inakuwa poa. Sasa hapa nani maana mfanye kitu kimoja. Kwenye kila nguo moja sawa, nitakuuzia 45.
Ah wewe. 45 mtumba ndugu yangu imekuwa dukani.
Quality, lakini kumbuka ni quality.
Ah, sikiliza bwana.
Madam sikize, unajua tunaacha usingizi kwa sababu ni mpendeze unajua. Tunaacha usingizi huko Karume, wapi Ilala, Manzese wanatujua kwa sababu yenu mpendeze.
Sasa sikiliza, mimi sitaki maneno maneno mengi hapa nilipo, kwanza nishachoka. Umenielewa rafiki yangu? Fanya 30.
Yaani 30 kwa kila moja.
Kila moja 30. Na hapo ziko ngapi hivi?
Hizi ziko 5.
Ziko 5, si ndio? Fresh mimi 30 30 nakupa.
Ah, basi haina shida tu.
Hapo kwenye 5 itakuwa 150,000, si ndio?
Inakuwa laki na nusu.
Naomba 150,000 hapa.
Haina shida, haina shida.
Zito wewe tulia kwanza.
Fresh.
Hizi hapa.
Nimekamilika. Sasa ungenipa na raba bendi hiyo. Na mimi niwe na benki unajua sijawahi kuwa na raba bendi unajua. Asante dada.
Aya, fresh.
Ah. Umekula? Umekula mzigo nao. Zito huku.
Sister.
Twende basi.
Hapo.
Hebu basi Zito bwana.
Naenda
Hebu twende basi. Mbona inakuwa hivyo bwana?
Tanzania.
Twende kwa tuzungumze. Sikia, sikia Zito. Zito.
Oa Nishai.
Subiri kwanza.
Wewe unajua unanizingua mwanangu mimi.
Mimi nakuzingua nini sasa?
Sasa mimi sikuelewi, naona unanipelekesha tu yani.
Yeah. Lako hiyo.
Hii
Hiyo ndio lako 20.
yaani 20.
20.
Ya nini sasa?
Ya nini vipi? Si ndio tulizungumza kule ya kwako wewe kutoka mwanzo.
Sasa hapa 5,000 iko wapi?
5,000 vipi? Si nikuuliza. Bei yako bei gani?
5,000 nguo moja.
Sikiliza pale tumebageni na madam, umeona alivyosema kidogo mambo sio mazuri. Kwa hiyo maana yake katika kila nguo moja tumepunguza baada ya 5,000 ya kwako wewe tunaweka 4,000. Kwa hiyo maana 4 mara 5 unapata 20 ndio hiyo. Ama mambo mengine achana nayo.
Hebu sawa, sawa.
Mengine hayakuhusu wewe.
Hebu shika kwanza hiyo.
Mengine hayakuhusu.
Shika hiyo.
Nishike?
Shika kwanza basi hela.
Ya utakunipa ganji tena hii?
Wewe shika kwanza.
Una roho ya ajabu wewe.
Sikiliza mwanangu. Kamwambia madamu wako nataka nguo zangu.
Nini?
Siuzi nguo, hizo nguo siuzi tena, nataka nguo zangu.
Yaani kivipi sasa? Hebu shika hiyo hela bwana.
Oya, sikiliza Nishai. Nguo si za kwangu.
Ndiyo za kwako.
Siuzi. Wewe kamwambie tu jamaa bwana kagaili nguo hauzi.
Ah, nimekuja kugundua wewe Zito una tamaa.
Wewe ndio una tamaa.
Wewe ndio una tamaa.
Wewe ndio una tamaa.
Tamaa nimekuambia pale nguo unauza bei gani ukasema shilingi 5,000 moja.
Nishai.
Tulia, tulia Zito, Zito tulia. 5,000 moja. Nimeenda kuongea pale na wewe unashuhudia na nikakwambia nyamaza, vitu havikuhusu. Mbele ya madam. Madam persona alivyobageni na mimi pale. Kasema ah, naona alivyoshuka shuka pale. Ile ni lako wewe. Ndio tunazungumza hapo.
Yaani swala la kusema hiyo hela yangu mimi ndio nachokosea. Mimi nimesikia kweli mmebageni vizuri tu, lakini sasa haiwezekani tena kutoka kwa shilingi 5,000 ufanye kila nguo 4,000.
Ah, wewe hebu chukua bwana tumaliza.
Mimi sitaki hiyo hela.
Shika.
Mimi hiyo hela sitaki. Ninachokitaka mimi nataka tu nguo zangu, sitaki mjadala.
Wewe sasa unazingua.
Kalete nguo zangu Nishai.
Ah, mimi siwezi kuleta nguo kwa sababu nishampa pale.
Nishai, kumbe wewe unataka unataka ujue upande wangu wa pili.
Ah, sasa wewe sijakuelewa. Wewe
Nishakuona. Wewe unataka kujua mimi upande wangu wa pili. Yaani mimi nakuua. Nakwambia nakuua kweli Nishai. Wewe usilete mambo ya kijinga mimi. Nikushushe nini? Tuzungumze nini? Wewe unataka kudhulumu hivi hivi bwana wewe? Ah, shuka. Mbavu zako. Mimi nakuua. Yaani nakwambiaje wewe mimi nakuua.
Una tamaa.
Wewe ndio una tamaa. Nipe nguo zangu, sasa mambo. Nipe nguo zangu.
Mimi
Mambo ya kijinga. Mimi nakuua mimi.
Nyinyi.
Mimi nitakuua kweli mpumbavu. Mimi nakuua kweli.
Nyinyi sikiza blaza.
uniwe
Mimi nakuua kweli mbwa wewe.
Tulia kwanza basi tuongee basi tulia.
Wewe una tamaa.
Utakuletea ujinga mimi wewe.
Wewe una tamaa.
Sio tamaa, sister. Sikiza nikwambie.
Si kwanza,
Ah,
Subirini kwanza.
subiri kwanza.
namhadisia sister.
Unamaliza sister vipi mimi nitaka ongea nao unamjua huyu?
Ah, ongea basi, ongea wewe. Ongea.
Wewe una tamaa.
Na tamaa kivipi? Ongea sasa, mwambie sister.
Kuna nini? Kwani hamwezi kutulia? Mbona mlikuja mnafurahi alafu sasa hivi mnaanza kuzinguana?
Madam sikiliza kwanza.
Nini?
Mungu wa Yehova nashukuru. Yaani niko naona kama watu wanazika vile.
Pole.
Ni hivi nilikuwa nasema kitu gani? Huyu mimi nimeongea naye biashara. Na biashara hapa tuko pande mbili. Mimi mama ni kama ni mtu wa kati. Kwa hiyo huyu nilivyoongea naye bei tofauti na nilivyokuja kuongea naye tofauti. Ndio maana huyu anaingia vitu ambavyo wewe una tamaa.
Sister sikiliza.
Wewe una tamaa.
Ngoja mimi nimwambie mwenyewe anafumba maneno. Iko hivi, ule mzigo alioleta ujue ni wa kwangu mimi. Umeona eh? Mimi nahangaika, naamka saa 9 naenda kupambania nguo. Yeye anakuja hivi, oh, na madamu wangu yuko hivi ushuani, twende tukafanye biashara. Tunakuja huku analetea mambo ya kijinga. Tumekubaliana kila nguo 5,000. Hapo anataka kuniumiza mimi. Anataka ashushe nimuuzie 4,000 tena.
5,000?
Mambo ya kijinga mimi sikubali. Ndio anambia.
Ndio wewe ndio kwambia una tamaa hapo.
Nataka nguo zangu.
Wewe ni shy. Kwa hiyo kumbe wewe ni mtu kati.
Mpumbavu mmoja.
Siku zote unaniambia unauza nguo wewe, kumbe uuzi wewe.
Ah, mimi
Nguo ni za huyu unachukua unakuja kuniuzia mimi.
napambana madam kwa ajili ya nini? Wote tuishi. Sasa unajua huyu anaingilia vitu ambavyo sio vya kwake.
Sio vya kwake, mimi nataka sister, unajua mimi nishaanzingua ujue.
Subiri, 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 subiri. Kwa hiyo kama maisha, yani nguo ununue 5,000, yani huyu nguo auze 5,000, mimi uje uniuzie 30,000. Ndio maisha hayo.
Unaona? Unaona? Unaona sister?
Kwa hiyo unanifanya mimi kibonde, si ndio? Nisikilize Nishai, naomba hela yangu.
Ah, yani mimi kama tuzungumze, unajua tunapambana.
Nataka pesa yangu Nishai.
Nani mimi
Naomba nishikie kwanza. Kuna haja gani kulipa mimi mshahara eh? Hii kazi niachie mwenyewe, naomba hiyo hela.
sasa hela.
No, naomba hiyo hela.
Natoa kaka.
Toa hiyo hela. Toa hiyo hela.
Natoa kaka, natoa.
Toa hiyo hela. Toa. Ah, toa, toa. Toa unipe.
Ah, hapa.
Shika hii hapa.
Sikiliza, wewe ulisema hizi nguo unauza shilingi ngapi?
5,000 5,000 tu sister.
Hizi nguo zote, si ndio? Mimi nakupa 10,000 10,000, au sio?
Da, nashukuru sister yangu.
Fresh.
Nashukuru sana.
Wewe
Ah, wewe mimi siongei na wewe.
yani
Hizi hapa. Shika simu yangu. Hizi shika.
Da,
yani
Nzuri.
sister asante sana.
Hamna shida. Alafu wewe uache tamaa mbwa wewe.
sawa kweli mimi ni mbwa madam, mimi ni mbwa.
Zito. Zito mwanangu mwenyewe. Mwanangu wa damu. Alafu unajua wewe tajiri unajua wewe.
Nini?
Nilikuwa nasema hivi, hamna ganji hapo.
Ganji ya babako.
Kweli hamna ganji.